Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakusalimu katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ni siku nyingine tena Bwana ametupa neema, ametupa kibali na ametupa uzima. Na nitumie nafasi hii kwa namna ya upekee sana kukukaribisha tena ili tuweze kuambatana katika kujifunza. Ili tuweze kuambatana katika kujifunza. Na leo ni siku ya tatu na hii ni ibada ya asubuhi. Tunaangalia juu ya nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Tunaangalia juu ya nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Msalaba una nguvu ya kumaliza. Msalaba una nguvu ya kumaliza. Andika jambo la pili. Msalaba una nguvu ya kumaliza. Tuanze na kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 19. Msalaba una nguvu ya kumaliza. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 19 mstari wa 28 mpaka ule wa 30. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 19. Tuanze na mstari wa 28 mpaka ule wa 30. Maneno ya Mungu yanasema, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakakitia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Basi Yesu alipoipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndilo neno ambalo Mungu ametupa asubuhi ya leo. Tunapotafakari neno la Mungu asubuhi hii ya siku ya leo, nataka tuangalie namna ambavyo msalaba ulivyo na nguvu ya kumaliza. Msalaba jinsi ulivyobeba nguvu ya kiungu kwa ajili ya kumaliza. Kuna mambo ambayo Mungu alikuwa anayashughulikia kupitia msalaba. Kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa anavishughulikia kupitia msalaba. Ndiyo maana vilipokamilika kupitia msalaba wa Yesu, akasema imekwisha. Maana yake vilikuwepo vitu, yalikuwepo mambo ambayo Mungu, kumbuka hili usilisahau, kwamba msalaba ni mpango wa Mungu. Msalaba ni wazo La Mungu. Msalaba ni kusudi la Mungu, sio la mtu. Kwa nini? Kuna vitu fulani vinavyohusiana na maisha ya mwanadamu Mungu alikuwa anavishughulikia kupitia msalaba. Na ukumbuke hili ya kwamba ni Mungu mwenyewe alijitoa nafsi yake pale msalabani kwa ajili ya kushughulikia na kupambana na vile ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anataka kuvifanya. Sasa yako mambo mengi sana ambayo Mungu alikuwa anayashughulikia kupitia msalaba. Kama umeona wengine wameinuliwa, wanaendelea kuinuliwa, na kuuliza wewe mwenyewe unaona nini juu ya maisha yako? Unawaza nini juu ya maisha yako? Kama unauona umaskini, unauona uhitaji, hakika utakuwa mhitaji na utakuwa maskini. Lakini ukibadilisha, uanze kuona kufanikiwa, uanze kuona baraka, baraka zinakuja. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo
Alivyo.
Sasa wewe unaona hautaolewa, nani atakuja kukuoa? Kama mwenyewe tunaona mimi sitaoa, nani ataolewa na wewe? Hayupo. Roho ya umaskini, roho yoyote inatenda kazi ikihusiana na roho, inaachilia mawazo, mawazo, mawazo. Nampenda Mungu anasema yeye anatuwazia mawazo yaliyo mema. Mtu yeyote wa Mungu anajiwazia mawazo yaliyo mema, anajifikiria fikra zilizo njema, hata kama mazingira yanagoma yanakataa, lakini anasema no, Mungu ananiwazia yaliyo mema na mimi najiwazia yaliyo mema. Jiwazie yaliyo mema, badili kufikiria kwako kwanza. Nasema hivi kwa sababu msalaba imekuwa ni hadithi. Nazungumza mtu kwamba msalaba wa Yesu ulimaliza roho ya umaskini. Mwingine anasema haijawa hivyo kwa sababu mimi sijaona, nimo kanisani miaka na haitakuwa hivyo. Lazima ubadilike kwanza ndani. Ukibadilika rohoni, eneo mojawapo la muhimu la kubadilika ni mawazo, kwa sababu mawazo ndiyo yanayotengeneza picha. Fikra ndizo zinazotengeneza picha fulani. Kama unajiwazia mabaya, sahau kupata mema. Sahau.
Amen.
Kama unajiwazia vigumu, sahau kupata baraka za Mungu. Hauwezi. Badilisha kufikiri kwako, uone namna msalaba unavyotenda kazi. Badilisha kuwaza kwako, kutazama kwako vitu, uone namna msalaba unavyotenda kazi. Wakati mwingine umevitazama vitu haviwezekani, haviwezekani, biashara haiwezekani, mpaka sijui uende kwa waganga na nini. Wakati mwingine umetazama hivyo kwamba haiwezekani kuolewa, haiwezekani kuoa, haiwezekani kujenga nyumba nzuri ukakaa ndani yake, haiwezekani, kwa sababu umetazama kwa kushindikana, hauioni nguvu ya msalaba. Unalielewa neno hili? Mungu anataka umwamini. Kazi yako ni kumwamini. Itakuwa kwaje hiyo haikuhusu. Amini tu kwamba Mungu ananiwazia mema, hata kama huoni mema, amini hivyo. Ukiamini unaruhusu utendaji kazi wa kimungu. Sasa angalia neno hili, nasema hivi, mnaelewa kwamba Yesu alikuwa na umaskini mwingi, ingawa alikuwa tajiri, lakini umaskini wa Yesu aliopitia kwenye damu na nyama, aliupitia umaskini ili sisi tuwe matajiri.
Amen.
Yaani Yesu alipita kwenye umaskini, kwenye uhitaji, lakini kimsingi hakuwa mhitaji. Alikuwa anaubeba umaskini akaumaliza pale msalabani. Alikuwa anauchukua umaskini, umaskini wa wote, umaskini wako, umaskini wa familia, umaskini wa kabila, umaskini wa eneo, ili waje akaumalize pale msalabani. Alipokuwa anasema yote yamekwisha, alikuwa anautangazia pia na umaskini, ya kwamba umaskini kwenye maisha ya hao watu umekwisha. Maana yake pale msalabani iko nguvu.
Inayomaliza umaskini katika jina la Yesu, inamaliza umaskini katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote. Tunatajirishwa. Hebu mwambie jirani yako tunatajirishwa. Mwambie ninatajirishwa. Unatajirishwa na nini? Na msalaba. Msalaba ndio unaokupa kutajirika. Msalaba wa Mungu, maana alijitoa nafsi yake mwenyewe. Msalaba wa Yesu. Rudi kwenye Wakolosai haraka haraka kidogo ili tukimbie, muda wetu sio rafiki sana. Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 20. Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 20. Kwa yeye vitu vyote vikapatanishwa. Kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote kwa nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Angalia, kwa yeye vitu vyote vimepatanishwa, vyote vyote. Na alifanya amani kwa msalaba. Maana yake mafanikio yamepatanishwa, yameambatanishwa na msalaba wa Yesu. Maana kwa damu ya msalaba alifanya amani na hivyo vitu vilikuwa vimefarakana na asili ya uungu, vimefarakana na asili ya uungu ambayo Mungu alikuwa ameiweka, vimefarakana na lile kusudi. Yaani Mungu alikusudia mafanikio yawe kwa mwanadamu. Dhambi ilipoingia, mafanikio yakafarakana na mwanadamu. Mungu alikusudia mwanadamu awe tajiri. Dhambi ilipoingia, utajiri ukaondoka kwenye maisha ya mwanadamu, ukakimbia, ukawa mbali na maisha ya mwanadamu. Ndio maana shetani alipata ujasiri wa kumwambia Yesu, vitu vyote viko mikononi mwangu na mimi humpa yoyote kama nipendavyo.
Amen.
Maana yake viliondoka kwenye kutumiwa, kwenye kuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu, vikamilikiwa na adui. Sasa angalia, kwa msalaba wa Yesu, kwa damu ya msalaba, Yesu alifanya amani na hivyo vitu, vikapatanishwa na yeye tena. Maana yake kupitia msalaba vitu vyote vimeshikamanishwa naye, vilivyo mbinguni, vilivyo juu ya nchi, vilivyo mbinguni, vilivyo juu ya nchi, vilivyo mbinguni, vilivyo juu ya nchi. Na ndio maana Yesu akasema, mna amri ya kuifungua mbingu, lolote mtakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni, mtakalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Maana yake kwa nguvu ya msalaba na kwa msalaba wa Yesu Kristo vitu vyote vimepatanishwa na Kristo tena. Na kwa kuwa vimepatanishwa na Kristo tena, maana yake vimepatanishwa na wewe. Kwenye ulimwengu wa roho Kristo anakaa ndani yako. Kwenye ulimwengu wa roho Kristo anaishi ndani yako.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Amen.
Wakikutazama kwenye ulimwengu wa roho hauonekani wewe, ila ni Kristo aliye ndani yako.
Amen.
Kwa kuwa Kristo yuko ndani yako, vitu vinakutii wewe, sio kwa sababu ni wewe.
Amen. Amen.
Vinakutii wewe kwa sababu Kristo anayeishi ndani yako amepatana na hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Niliweke sawa. Ukiwa na Yesu vitu vinakuitikia. Ukiwa na Yesu mafanikio yanakuitikia. Ukiwa na Yesu nafaka zinakuitikia. Ukiwa na Yesu ufugaji unakuitikia. Ukiwa na Yesu baraka zinakuitikia. Ukiwa na Yesu vinakuitikia vitu, sio kwa sababu wewe, vinaitika kwa sababu Yesu yuko ndani yako.
Amen.
Yesu yuko ndani yako, na Yesu ana amri ya hivyo vyote.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Okay. Umaskini ulikwisha pale msalabani. Jambo la pili, haraka haraka tunaangalia mfano wa pili. Laana zote zilimalizika msalabani. Laana zote zilimalizika msalabani. Laana zote zilimalizika msalabani. Laana zote zilimalizika msalabani. Wagalatia sura ile ya 3. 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 Tusome mstari wa 13 mpaka wa 14. Mstari wa 13 mpaka ule wa 14. Kristo, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 mpaka ule wa 14.
Kanisa la Mungu, amen. Amen. Kwenye Injili ya Marko sura ya 11 aliwaambia mtini, alienda kwa anatafuta maembe, mwembe nikaangalie pale, anaenda hakuti maembe, akakasirika. Mtini ni mti wenye matunda. Leo hapo tungesema ameuona mwembe, anapita hivi kauona mwembe, kasa ngoja nikachume maembe pale, anaenda, alafu sio msimu wa maembe, sio msimu wa maembe, ameenda pale hajakuta maembe, kawaambia tangu leo mtu asile matunda kwako. Hivyo tu jamani, ya kuvua nguo. Sikiliza maneno ya Petro. Wakati wanarudi kwenye njia ile ile, wakauona ule mti umenyauka. Petro akakumbuka. Unajua kuna namna neno la kukwamisha likitamkwa wewe unalichukulia poa, lakini ukikwama ndio unaanza kukumbuka kale kabwana kwa kweli kaliniambiaga sitaolewa. Miaka imeshapita, wanja umeshachuja, makeup zimechuja, hazikai tena. Unakumbuka kwa kweli kale kajamaa kaliniambiaga. Usichukulie wepesi neno unalotamkiwa. Kama ni neno la kukupinga, usilichukulie poa poa. Hauwajui watu wewe. Mwilini ni mtu mwingine, rohoni ni mtu mwingine. Kuna bibi yumo mle ndani, kuna shangazi yumo mle ndani, kuna wamejazana mle ndani. Akisema neno wanatoka kwenda kulitekeleza kwa sababu ni roho kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Unapata mahusiano yanakufa. Unapata mahusiano yanakufa. Kuna kababu kanasema mjukuu wangu alisema huyu hataki kuolewa, na kwa sababu alitenda vibaya lazima asiolewe huyu. Haolewi. Yesu aliwaambia tangu leo mtu asile matunda kwako. Petro wakati wanarudi anamwambia, Rabi, ule mtini ulioulaani, elewa, ule mtini ulioulaani umenyauka. Manake laana ni maneno yanayomzuia mtu kufanikiwa. Ni maneno yanayomuinulia mtu ugumu kwenye njia anayoiendea. Ni maneno ya kudhoofisha uwezo ulio ndani ya mtu. Ni maneno ya kuondoa nguvu iliyo ndani ya mtu, nguvu ya kufanikiwa, nguvu ya kustawi, nguvu ya kuongezeka. Yanaondolewa na maneno. Laana ni maneno, baraka ni maneno. Bwana Mungu akamlaani nyoka akamwambia kwa tumbo utakwenda. Jamani, ni laana. Laana ni maneno. Laana ni maneno. Ni maneno. Ni maneno yapi? Mtu anakuambia tu tutaona kama utafanikiwa. Hiyo ni laana. Tutaona kama utajenga nyumba. Hiyo ni laana. Tutaona kama utafaulu. Hiyo ni laana. Usisubirie kuona mpaka mtu avue nguo eti ndio anakulaani. Laana ni maneno. Hata kama mtu akivua nguo bado atasema maneno. Bado atasema maneno. Laana ni maneno. Ni maneno. Sasa angalia, Biblia inasema hivi, Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu ili atukomboe katika laana zote. Angalia anaposema, kwa kuwa imeandikwa amelaaniwa yeye aliyeangikwa mtini. Kwa hiyo Yesu alifanyika laana ili iwe baraka.
Amen.
Yesu alifanyika laana ili iwe baraka.
Amen.
Inawezekana naongea hivi, kuna laana inatesa maisha ya mtu. Kuna mtu alikutamkia neno na leo naona lile neno limekuwa. Ukiuamini msalaba, yote yamekwisha pale msalabani. Hiyo laana aliyokulaani miaka iliyopita, Yesu alitangazia mwisho. Na mimi kwa neno la Bwana ninasema imekwisha kwa jina la Yesu aliye hai. Imekwisha kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu kwa nguvu ya msalaba laana zote zimekwisha. Laana zote zimekwisha katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Pokea msamaha wa dhambi.
Nipokee msamaha.
Napokea msamaha wa dhambi.
Nipokee msamaha.
Napokea msamaha wa dhambi.
Nipokee msamaha.
Dhambi zangu zote, makosa yangu yote na uovu wangu wote, e Bwana, vifutwe kabisa, wala visiwepo, wala kutajwa kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Dhambi zangu, makosa na uovu wangu E Bwana, vifutwe kabisa, wala visiwepo, wala kutajwa kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
E Bwana, mchana wa leo kwa neno lako na kwa msalaba wako ninautangazia Umaskini wote, umaskini wote kwenye moyo wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye maisha yangu, sasa hauna uhalali.
E Bwana, kwa neno lako na kwa msalaba wako Umaskini wote, umaskini wote kwenye moyo wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye maisha yangu, sasa hauna uhalali.
Kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya msalaba, kila roho ya umaskini iliyokamata moyo wangu iachie sasa.
Kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya msalaba, ile umaskini iliyokamata moyo wangu iachie sasa.
Kila roho ya umaskini iliyokamata mawazo yangu, fikra zangu, iachie sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho ya umaskini iliyokamata mawazo yangu, fikra zangu, iachie sasa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, kila umaskini ninautangazia kumalizika kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, kila umaskini ninautangazia kumalizika damu ya Yesu.
Roho ya umaskini hauna uhalali kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila laana iliyoachiliwa kwenye maisha yangu ikakamata maisha yangu, ikakamata uchumi wangu, ikakamata afya yangu, ikakamata akili zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa Kila neno lililotamkwa la kunikwamisha, la kunikwamisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, halina uhalali, halina uhalali wa kukamata maisha yangu, uchumi wa moyo wako na kinywa chako, vunja, vunja, vunja.
Kila umaskini hauna uhalali kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Kila laana iliyoachiliwa kwenye maisha yangu ikakamata maisha yangu, ikakamata uchumi wangu, ikakamata afya yangu, ikakamata akili zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Kila neno lililotamkwa kukomesha, kukwamisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, halina uhalali, halina uhalali wa kukamata maisha yangu.
Kama kuna roho ya umaskini, itangazie mwisho, iambie leo ni mwisho, umemalizika, umemalizika. Kama kuna laana, iambie imemalizika, imemalizika katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Na ninaomba sasa katika jina la Yesu kwa ajili ya mtu huyo, katika jina la Yesu, kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya msalaba, kila laana, kila umaskini unamalizika, unamalizika. Umaskini wa ukoo wao, umaskini wa ukoo wao, umaskini wa familia unamalizika, hauna nguvu. Umekamata akili, umekamata moyo, umekamata akili kwa jina la Yesu. Umaskini wa eneo kwa jina la Yesu, naitangazia kumalizika kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya msalaba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maneno aliyotamkiwa yakafunga nafsi yake, yakafunga maisha yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila neno
Haya, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Napinga hayo maneno, napinga hayo maneno, maneno yaliyokamata nafsi, maneno yaliyokamata roho, yaliyokamata uchumi wake, yamekamata asiolewe, yamekamata asioe, yamekamata asijenge nyumba, yamekamata asifanikiwe, yamekamata asisome, kwa jina la Yesu, yamekamata asizae, yamekamata asizae.
Jina la Yesu,
Rapaseke, rakokokoko, ribosaka, riamakanda rabasaka, rakokokokoseke. Ninaiharibu hiyo laana, hiyo laana ya maneno, ninaivunja, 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 ninaivunja kila laana kwenye maisha ya mtu huyo, ninaivunja hiyo laana kwa nguvu ya msalaba. Laana za magonjwa, laana za magonjwa, laana za magonjwa, laana ya kutokuolewa, laana ya kutokuoa, laana ya kutokujenga nyumba, ninaivunja, ninaivunja, ninaivunja kwa nguvu ya msalaba. Yesu, vunjika, haribika, vunjika, haribika, kila laana, kila laana, vunjika
na kwa damu ya Yesu,
kwa jina la Yesu. Rekesekete
Ya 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 ya
raposata,
ya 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 ya.
nguvu ya msalaba inapita, Laana zinavunjika, vifungo vinaondoka, yale maneno yaliyokamata akili yake yamelaani akili yake, yameiachia akili yake sasa, yameiachia akili yake sasa. Nguvu ya msalaba inapita kama moto, kama umeme kwenye kichwa chake, kwenye moyo wake. Moyo wake unaachiwa, moyo wake unaachiwa, moyo wake unaachiwa, akili zake zinaachiwa.
Ufahamu unarudi, akili ya biashara inarudi, akili ya maendeleo inarudi, akili ya biashara inarudi kwa jina la Yesu. Moyo wake unaachiwa, mwili wake unaachiwa, mwili wake unaachiwa. Huo uzito uliowekwa kwa hayo maneno ya laana unaondoka sasa, unaondoka sasa, unaondoka sasa kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia,
Yes. Yes. Yes.
pigwa kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya msalaba.
Yes. Yes.
Yaachie maisha yake, yaachie, yaachie, achia mikono yake, achia miguu yake, achia macho yake, yaachie
Yes. Yes. Yes.